Guys, good morning. So I have a request. Nilikuwa nataka kuomba mtu atutengenezee wimbo hata wa sekunde 30 tu kwa ajili ya challenge za TikTok. Wimbo wa No Election, No Reform kwa ajili ya challenge za TikTok. Kitu ambacho nimekiona ni kwamba watoto wa TikTok, they are dying to do a challenge ya no election, no reforms, no election, but hakuna wimbo ambao uko catchy. Kwa hii kampeni yetu ku take off TikTok pia we need a song ambao iko catchy. Okay? So kama kuna labda msanii kutoka Kenya angependa kutusaidia, tunaomba utusaidie, ututungie wimbo wa Tanzania tutoka tukusahau kwenye kipindi hiki. Tunaomba yani utufanyie wimbo wa 30 seconds tu ambao uko very catchy kwa ajili ya watoto wa TikTok kuweza kufanya challenge na ili tuwe tunaziposti hapa. So anyway, wa Tanzania, let's keep going. Tumeweza hapa Instagram, tumeweza sasa tukajitahidi tuweze na TikTok na Facebook. Nimeona it's starting to take off also, so let's just make sure, yani X tumeshawapiga knockout mpaka wakaifunga, watajua wenyewe. Sasa hivi tunaishika Instagram. Kufunga Instagram hawatothubutu, maana mpaka hao master wao watawageuka dakika hiyo hiyo, maana bila Instagram hao master wao they are nothing. Na Watanzania wengi wana Watanzania, naomba niwaambie kitu. CCM sasa hivi wamechanganyikiwa, wamechanganyikiwa, wamedata. They are just putting on a brave face, yani wanajitahidi ile kujionyesha ni kama vile yani hawajali, wako strong. Wamechanganyikiwa because they didn't see this coming. Hawakuona litakuja kuwa balaa hili la no reforms no election. Hawakuliona hili balaa. So trust me, sasa hivi wamedata. Ndio maana mnaona leo ni kwamba pale wamechanganyikiwa, they don't know what to do right now. They didn't see this one coming. Kwa sababu gani they didn't see it coming? CCM wanaishi kwenye bubble yao wenyewe, yani wako so disconnected na wananchi, yani wako wenyewe kwenye dunia yao kiasi kwamba hawakuona hiki kitu. So trust me, napoambia nishikilieni hapo hapo. Sasa hivi watakuja na matamshi ya kutuvunja moyo kwamba hatuwawezi, hawajali, lakini trust me, wanajiarishia sasa hivi. Shikilieni hapo hapo, tutashinda.
Hata ungeposti milioni mia ngapi, sijui mamilioni na mamilioni, no reform no election, uchaguzi upo pale pale, haisaidii. Hata ningese, yani we njoo tuweka pale, tukiweka posti we weka, haisaidii. Uchaguzi hausogezwi, utafanyika kama ulivyo pangwa. Kwa hiyo hivyo ni nadharia tu, kujifurahisha tu kwamba kila posti mkiweka pelekeni no reform no election. Jifurahisheni, uchaguzi upo pale pale. Na kwa maana hiyo uchaguzi mkuu ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unaweza ukashangaa mtu anakuja anasema uchaguzi usogezwe mbele mpaka yafanyike mabadiliko. Lakini utashangaa anakuja anasema no reform no election. Kwa hiyo wanaosema maneno haya sio kwamba hawajui, wanajizima data wakijua kabisa ni kukiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa, na wanajua Uchaguzi hauwezi kuahirishwa. Kwa hiyo mimi wakati mwingine nikiwasikia nakumbuka wale watoto wanaojipikilisha. Unajua watoto wanaojipikilisha na wenyewe wanakaa wanasema huyu baba, huyu mama, hapa sebuleni, huyu anapika, analeta chakula, nadharia zaidi. Kwa hiyo na Chadema ni kama watoto wanaojipikilisha. CCM oye! Yaani ni mambo ambayo ya kudhania hayatekelezeki, na wenyewe wanajua kwamba ni nadharia zaidi. Ndugu zangu, vyama 18, yani vyama 17 vya ushindani ndio upinzani na CCM, jumla tunakuwa vyama 18 tumesaini maadili na kanuni za kushiriki uchaguzi mkuu. Wenzetu hao waliokuja juzi sio kwamba wamesusia uchaguzi, wamechoka. Mwambie jirani yako wamechoka. Chadema wamechoka. CCM oye! Kwa hiyo sababu wanaleta ya no reform no election ni uongo tu. Niseme nisiseme? Sababu halisi ya Chadema kuamua kupumzika kwenye uchaguzi ni kuogopa aibu ya kushindwa. Wameona hawana ajenda, kila walichogusa Dr. Samia katekeleza. Kwa hiyo hawezi kuja hapa akaanza kuongelea changamoto za wananchi. Zitakuwepo chache, lakini zilizo nyingi serikali ya Chama cha Mapinduzi imezitatua. Kwa hiyo hawana hoja. Hilo la kwanza. La pili, hawakuwa na maandalizi. Wametumia muda mwingi malumbano ndani ya chama chao. Lakini la tatu, hawana hela. Ndio maana wakija hapa wanatone tone, mwachangie, wanaambia komaeni makamanda, hawana hela. La nne, hawana wagombea. Serikali ya mtaa na vijiji walisimamisha wagombea, hawakufika 50%. Kwa hiyo wana uhaba wa wagombea. Ya tano, chama chao baada ya uchaguzi wa ndani kimesambaratika.